Unaweza. Tusome muktasari. Damaris.
Soma kipindi kifuatacho kisha ujibu maswali. Katika kipindi cha miaka iliyopita, kumekuwa na mfumuko wa bei ya bidhaa muhimu hivi kwamba idadi kubwa ya raia wanalala njaa. Uchunguzi uliofanywa na mashirika ya kijamii kuhusu bei ya bidhaa hizo umeonyesha kuwa familia za kawaida zinatumia nusu ya mapato yao kununua chakula. Bila shaka yoyote, hili janga linaendelea kutokota. Tunafahamu kuwa kupanda bei ya petroli kimataifa kumechangia kuongezeka kwa bei ya vyakula kwa namna moja hadi nyingine.
Mbali na vyakula, gharama za kupanga nyumba, maji, stima na mafuta imepanda kwa miezi mitatu iliyopita kati ya Disemba na Januari mwaka wa 2017. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia iliyozinduliwa hivi majuzi, kupanda kwa bei ya vyakula kumesukuma familia nyingi katika wimbi la umaskini.
Ingawa serikali ina uwezo wa kuthibitishia baadhi ya sababu zinazochochea kuongezeka kwa bei ya chakula nchini, haipaswi kutulia tuli ikisubiri suluhisho litokee kwa sanduku. Inasikitisha kwamba viongozi wetu wanatumia muda mwingi kuchapa siasa huku raia wa kawaida wakiendelea kuumia. Iwaje basi katika vikao vyao vya hadhara wanasiasa wanatumia muda mwingi kuzungumzia masuala ya kugawanya wananchi na kufichua njama za kuwaangamiza wahisani wao badala ya kueleza namna watakavyokabiliana na janga lililopo la njaa? Ni lini watafahamu kwamba hawawezi kumtawala mtu mwenye njaa?
So swali hilo ni swali.
Kwa muda mrefu baa la njaa limekuwa likihusishwa na maeneo ya kaskazini mwa nchi yetu. Lakini kama uchunguzi ulivyoonyesha, familia nyingi nchini zinaumia na wengi hawawezi kumudu bei ya bidhaa kama sukari, unga, mafuta ya kupikia na kadhalika.
Wakati umewadia kwa serikali kuchukua hatua madhubuti kwa kuwa kama ilivyo ni vigumu kumtawala mtu aliye na tumbo tupu na ambaye hajijui wala hatambui kuhusu yatakayofuata maisha.
Nisema mara mbili. Kwenye mtihani usome mara mbili. Unapaswa kusoma mara mbili na mara ya tatu unasoma ukipata nini? Jibu. Lakini mimi yale majibu mlikuwa mnaniandikia na shangaa. Kwa hivyo shida ambayo nimeona hapa ni kubwa sana. Wengi angalia karatasi yako hawakuandika maneno pale chini. Wengine wengi hawakuandika kwa haya moja. Wengine hawakufupisha hata kidogo. Mpaka unaanza kuorodhesha pale na unaanza kuweka koma. Unasema hawezi kumudu bei ya bidhaa na unaanza kusema sukari, koma, unga, mafuta. Yaani watu wananishangaza hata yale maneno yani hukudhubutu hata kuandika. Wengine hata hawakudhubutu hata kufupisha kwanza katika sehemu hiyo ya matayarisho. Hawakufanya hivyo, walienda moja kwa moja. Wengine kwa matayarisho mtu anaandika neno moja moja kubwa kubwa, aonekane tu matayarisho yako. Mimi niliona kama huko ni kunidharau. Hakuna kitu naweza kufanya. Sasa naweza kukufanyia nini jamani? Si wewe mwenyewe ndio unangoja mtihani? Si wewe sasa utasumbua, mimi sitasahihisha ile karatasi ya huko mwisho. Na usifikirie kuna tofauti kubwa yule wa mwisho na mimi. Hata aghalabu mimi naweza kukujua kwa sababu naweza kusoma kidogo kazi yako. Kuna watu ambao waliandika pale hata mpaka nimekuandikia ile hati yako wewe jaribu. Jaribu kurekebisha. Aghalabu naona wengine wanakazana kabisa, yaani naona mtu anakazana. Wengine na nasema tu Mwenyezi Mungu hata sijui. Na nilikuwa nimekuambia watu walisahau kuandika kwa haya moja. Watu wengine wanafunzi wengine hawakuandika maneno pale chini upande wa kulia. Wengine hata hawakusoma ufahamu mara mbili vile tulisoma. Wengine wakaanza kutoa hata mifano kwenye majibu. Swali la A, ukizingatia taarifa uliyosoma, fafanua athari za mfumuko wa bei kwa wananchi. Mfumuko wa bei kwanza elewa ni nini? Mfumuko wa bei ni nini?
Kupanda kwa bei, si ndio? Kwa hivyo ukisoma, tumesoma pamoja taarifa. Kwa hivyo athari hizo ni nini? Kwanza, idadi kubwa ya raia inalala njaa. Hiyo ndio ilikuwa hoja ya kwanza. Familia zinatumia nusu ya mapato yao kununua chakula, kwa sababu huwezi ukanunua bidhaa zingine kama una nini, una chakula. Na ndio hoja ambayo iliangaziwa pale. Pia gharama ya kupanda nyumba kusukuma familia nyingi katika lindi la umaskini. Hiyo ilikuwa hoja ya nne. Kwa hivyo nilikuwa nataka tu hizo nne, alafu moja ya mtiririko pia nione moja umefanya nini, umepanga kwa aya, si ndio? Na nimeone pia umeandika idadi ya maneno, ndio nikupe zote taslim 7. Kuna wengine hata kuvukisha zile sentensi pale ilikuwa kazi, sikuelewa shida ilikuwa wapi. Swali la ba, eleza mambo muhimu anayozungumzia mwandishi katika aya za mwisho 4, maneno 60 hadi 65 na alama ni 8. Kwa hivyo mambo muhimu anayozungumzia katika aya za mwisho 4 ni kwanza, gharama ya kupanda ya nyumba, si ndio? Maji, stima na mafuta imepanda. Hata unaweza kusema tu gharama ya vitu imepanda, si ndio? Kwa sababu hupaswi kuorodhesha. Pili, anazungumzia kuhusu kupanda kwa bei ya vyakula kumesukuma familia nyingi katika lindi la umaskini. Hiyo ndio ilikuwa hoja ya pili ambayo anazungumzia katika aya hizo. Serikali haina uwezo wa kudhibiti sababu zinazochochea ongezeko hili. Kwa hivyo haina uwezo wa kudhibiti. Unakumbuka ukiambiwa kuhusu vidhibiti mwendo, si ndio? Yaani kule kuzuia kwa kiasi fulani. Pia viongozi wetu wanatumia muda mwingi kuchapa siasa. Serikali haipaswi kutulia ikisubiri suluhisho itoke kisadfa. Viongozi wafahamu kwamba hauwezi kumtawala mtu mwenye njaa. Wafahamu kwamba hauwezi kumtawala mtu mwenye njaa. Njaa imekuwa ikihusishwa na maeneo ya kaskazini. Na mwisho wakati umefika wa serikali kuchukua hatua madhubuti kuleta suluhu. Kwa hivyo hizo ni hoja 8. Nilikuwa tunataka hoja 6. Kisha naona kazi yako inatiririka vizuri na kuna viunganishi. Naona pia umetumia yale maneno kati ya 60 na 65. Naona umepanga kazi yako kwa aya, ndio nakuongezea zile zingine 2. Kwa hivyo katika ufahamu, pigia mstari sehemu hizo nimekutajia. Zipigie mstari. Nataka uandike kwenye kitabu ufahamu, uandike maswali na majibu, urudi uandike muktasari tena, uandike maswali na majibu. Hivyo ndivyo nataka. Kwa sababu gani nataka hivyo? Jambo la kwanza tumesema hapa nikakusomea majibu na sioni mtu hata anashughulika. Jambo la pili ni kwa sababu watu wengi sana wametumia lugha ya mtaani. Hasa wakati nitakuwa nazungumzia kuhusu karatasi ya kwanza ambayo ulifanya utashangaa. Kwa hivyo nakulazimisha kunakili ufahamu, ndio unakili Kiswahili, kwa sababu nakwambia vitabu vya hadithi viko kule usikie. Hiyo ndio kazi nataka ufanye. Kabisa. Kama sasa hivi hoja ya kwanza nimesema ni gani? Nyosha mkono ndio ujue kama uko hapa.
Idadi ya watu kulala njaa.
Swali la ba, hiyo ni ba. Kwa sababu ba sijaona watu wakiandika.
Gharama ya kupanga nyumba.
Vizuri. Hoja ya pili.
Kupanda kwa bei ya vyakula.
Vizuri. Hoja ya tatu. Wale wale tu.
Serikali.
Ya nne. Naam.
Serikali haipaswi kutulia na kusubiri suluhisho kutoka
Vizuri. Kumbe mmeandika vizuri. Na pia wacha hata kuandika hivyo, pia nataka, si nilisema uje na ile faili. Karatasi zote ukiweka za kutoka, unaanza na hesabu, si ndio? Alafu unaenda Kiingereza, Kiswahili, vivyo hivyo. Ukiweka karatasi zako zote unaniletea, naona faili yako. Kwa sababu nimegundua watu hawana faili huku. Zile wanazo ni zile ambazo wamefanya nini? Wamerithi. Wamerithi. Unakuja kuazima karatasi na baada ya kutumia unatupa. Ndio maana nikakwambia uje na ile faili. Kama hujakuja nayo, katumane kwa nani? Kwa Bwana Nzwili.